Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakaitetea jamii na umma, tukafika katika sura hii unayoiona. Nimuombe Mungu awajalie wote watakaofanya jitihada kama za hao, ili ulimwengu wetu uendelee kuwa hivi na watoto na vijukuu wetu waukute ulimwengu wetu ukiwa salama na amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jambo moja. Katika Uislamu tunasema khairul umuri khawatimuhu, bora ya mambo ni namna yanavyomalizika. Leo tuko tarehe 27, kesho tunakwenda tarehe 28, siku maalum ya uchaguzi wa nchi yetu. Ni namna gani kipindi chote cha kampeni na mengi yaliyosemwa katika kampeni yanaelekea kuhitimishwa kesho na siku baada ya kesho. Kama viongozi wa dini, jitihada yetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuhakikishie amani na utulivu wetu. Lakini la kuzingatia, Mwenyezi Mungu ulimwengu wetu kauumba kwa misingi ya kanuni. Kanuni inapokiukwa, kanuni haitajali nani aliyekiuka. Ukiwa kiongozi wa dini ukafua taulo yako ukasahau kuianika juani ukaiacha kwenye beseni uvunguni, haitakauka hata kama wewe ni kiongozi wa dini. Lakini ukiiweka juani, na hasa siku za jua kali, taulo yake utakauka hata kama unavuta unga. Hiyo ni kanuni. Kuna msemo mmoja wa kikanuni unasema hivi: jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, imelazimika nafsi kumpenda anayoifanyia vizuri, bila ya kujali yeye ni nani, bila ya kujali imani yake ni nani, bila ya kujali mnalingana rangi zenu, mnasali kanisa moja au msikiti mmoja. Muda wa kuwa amekufanyia vizuri, kanuni inakulazimisha kumpenda aliyokufanyia vizuri. Sasa katika hatua hii ya kumalizia, kikanuni mambo mengi sana kama sio yote yanatokea kuzingatia sababu za namna mbalimbali. Pale tunapoitaka amani ambayo ni matokeo ya haki, kama alivyosema Mchungaji Kakobe hapa akitoa tahadhari kwamba viongozi wa dini tumeonekana kuhubiri amani bila ya kujali sababu yake. Pengine tungehubiri na sababu kwa msingi, kwa sababu amani ni matokeo. Kwa hivyo ukishapuuza sababu huwezi kuziwia matokeo. Kwa hivyo katika kuzingatia hilo, basi kanuni imefanya kila jambo linapotokea huwa lina sababu ya namna fulani. Miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikachangia kutoweka kwa amani yetu katika kipindi hichi cha chaguzi, inawezekana sababu yake ikawa ni usimamizi mbaya wa wasimamizi utakaowalazimisha waliosimamiwa wakaona hawakufanyiwa sawasawa. Kama viongozi wa dini hapa, nisitumie lugha ya ukali kama mwenyekiti unavyotaka, kwa sababu hapa tunawaambia viongozi wetu tutoe nasaha tu. Viongozi wetu wa tume ya uchaguzi tungeomba wawe makini, wasimamizi wazuri watakaofanya wahusika ambao wanaweza kuwa chanzo cha kuharibika kwa amani waridhike na hali ambayo imefanyika, watoe elimu vizuri, Watoe usimamizi vizuri, wasiwabague watu kwa mujibu wa vyama vyao. Jana ilikuwa nasikiliza TBC, nikimsikiliza mgombea mmoja wa kisiasa ambaye ratiba yake imeondolewa. Sasa yeye analalamika. Kinachonikera, hata kama ratiba zetu zimegongana, tungeachwa sisi wagombea tukae tukubaliane, tungeweza kupata busara itakayotuamua nini tukifanya. Lakini unaposema hichi chama chako kidogo, hiyo ni dharau. Unaona msingi wa kulalamika kwake kwamba kuniondoa katika ratiba kwa sababu mimi ni chama kidogo. Unaamini yupo mwenye chama kikubwa angeweza kufanya vizuri kwenye nafasi hii, lakini mgawanyo wa ratiba umetupa sisi sote. Kwa hivyo hili linaweza kuwa ni kasoro kwa msimamizi kutokutenda tu haki na uadilifu, ikafanya mmoja ananung'unika na akihisi kwamba hatendewi haki, itakuwa ni mwanzo wa kuvurugika kwa amani. Kwa hivyo ningewaomba viongozi wetu wa tume wawe makini mara 10 zaidi kuliko walivyokuwa katika kipindi kilichopita, kwa sababu kipindi cha manung'uniko sasa kinasogea, lakini umakini wao tunaamini utaondoa manung'uniko hayo. Lakini pia niliombe jeshi letu la usalama la polisi liwe makini katika kipindi hichi, liwasimamie watu vizuri, liwe karibu kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri kwa wakati na kulizuia jambo pale linapofikiriwa au linapoonekana linataka kuanza, badala ya kulingoja limekomaa kupambana nalo. Hii itakuwa njia nzuri sana. Lakini pia kama alivyosema mwenzangu aliyotangulia kabla ya Mheshimiwa Kakobe kwamba viongozi wa siasa nao wanahitaji kuwa na umakini mkubwa katika kipindi hichi, kwa sababu wafuasi wao wanawasikiliza wanasema nini. Wakisema vibaya kwa sababu ya taharuki ya kitu kilichotendeka, inawezekana wafuasi wakafata neno hilo tu kwa mkumbo bila ya kuzingatia nini kinachosemwa. Zingatia kwamba wale wanaofanya kwa ufuasi huwa wanakumbana na hichi alichokisema Mchungaji Kakobe, huwa wanafanya kwa mkumbo. Ni vigumu sana kuchanganya na zao muda wa kuwa wanafanya kifuasi. Kwa hivyo viongozi tunaomba wawe makini katika kushughulikia chochote wanachokiona ni tatizo katika kipindi hichi cha kupiga kura, kutoa matokeo na pengine kutangaza, ili mambo hayo yaende vizuri, yasituharibie mahali pa mwisho hapa tulipopafikia. Lakini pia ni waombe pia viongozi wa dini, ninyi wenzangu, katika nyakati tofauti, tuendelee kuwa walimu wazuri tunaweza kuwafundisha subira waumini wetu pale wanapoamini wamekosewa, ili wasitumie hatua mbaya, lugha mbaya, hatua mbaya kabla hazijatokea. Tunayo nafasi kubwa ya kufanya jambo hilo tukiwa wasimamizi waruri na mazuri kutoka sasa na kipindi hichi kigumu kilichobakia, tunaamini tunaweza kufanikiwa kukamilisha zoezi letu la uchaguzi ukawa wa amani na utulivu. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Asante sana. Nikuombe sasa Padri Kamenya, alafu nitahitimisha.